They abducted themselves and then released themselves? Now that is a mystery that is making many Kenyans scratch their heads.
Alikuja saa 2 asubuhi. Yeye mwenyewe ndiye alijileta na tulikuwa na mamake hapo nje tukamuona. So tunashukuru Mungu, wale watu wote wameomba na sisi, wale watu wote wameshikana na sisi, watu wote wa Embu wote tunawashukuru na maombi yao, na kijana ako sawa, ako sawa, anaongea.
How do you the same day and show up in the same day with no explanation? It's like a magic trick gone wrong. One minute you are gone, and the next minute, poop, back.
Ni huyu kijana ni nani? Ni nani huyu ameingia kwa kanisa akiwa amefunga macho? Nikamwambia mimi hata mimi sijui. Dakika kidogo nasikia kujeni. Mimi nimesikia kama nikuje, nimekuja nikiwa napiga nduru.
Mumemuona wapi?
Hey, nimemwona kijana amefunga macho hivi akiwa amevaa kofia.
You got the grace.
Na macho amefunga macho. Nikamwambia mimi sijui. Kijana wa kanisa. Mimi sijui. Nikamwambia Mungu ni mwema. Kai. Mimi naombeanga huyu mtoto kila siku.
Watu wamemwombea.
Naombeanga na msalaba Mungu.
Yes, mzai.
Na koguo matwahoya na Embu yanyitanĩra. Unajua sasa wameogopa. Na kulikuwa kukuwe na demonstration leo. Kulikuwa kukuwe na demo leo. Nginya ngoya rũtha.
Sasa ni sawa sasa. Mwache alilala.
Wata. Nimekumacokia by the way.
The whole thing is confusing citizens and sparking debates everywhere. Politicians are at each other's throats about this. The government is sticking with the claim that they voluntarily disappeared and then voluntarily returned. You know, just a little me time to sort things out. Meanwhile, the opposition is having none of it, accusing the government of masterminding these abductions.
Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati muliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime.
Hii uhuru tunayozungumzia siku hizi tulimwagia damu. So we are so painful when we see the country being led in the wrong direction. And we are going to fight for our constitution, we are going to fight for the rule of law, na tutasimama na katiba iwe iwalo.
Some are even pointing at the former deputy president Rigathi, claim he is cooking up these disappearances like they are some sort of sinister stew.
Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani.
Mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, nataka nimjibu hapa. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Riggy G ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha.
Rigathi, however, is not having it. He is flipping the script and saying it's the government behind the scenes pulling the strings. He even went as far as revealing the name and the building where the victims are allegedly being held. At this point, it's like a political soap opera.
With plot twist that nobody saw coming.
Of police officers that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings. There is a building in Nairobi, the 21st floor, in the city center, where this unit is operating from, led by a certain Mr. Abel. Abel is a cousin to a very senior government official in this administration. And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. I also demand the resignation of the Inspector General of Police, the Director of Criminal Investigations, and the Director General of the National Intelligence Service. They have clearly failed Kenyans. President William Ruto must take full responsibility and immediately address these egregious violations. To remain silent or inactive is to suggest that these actions are being carried out with his knowledge and consent.
Now that Peter Muteti and Billy Mwangi have been released, who are we supposed to believe? The government? The opposition? Maybe it's the work of the rogue ghost who are abducting people just for fun. Who knows anymore? All we can do now is sit tight and wait for the Peter and Billy to spill the beans. Are they going to tell us they abducted themselves for a little drama? Or will they point to someone else and say, they did it? As for me, I'm just here for the plot twist. Let's see how this one plays out. This is Stephen, GC News.
Alikuja saa 2 asubuhi. Yeye mwenyewe ndiye alijileta na tulikuwa na mamake hapo nje tukamuona. So tunashukuru Mungu, wale watu wote wameomba na sisi, wale watu wote wameshikana na sisi, watu wote wa Embu wote tunawashukuru na maombi yao, na kijana ako sawa, ako sawa, anaongea.